So wacha tuende pale pale ambapo tunapahitaji zaidi kutoka kwako siku hii ya leo. Tumesikia ukisema kuna ule wakati ulikuja hapa ndani ya Weekend Vibe na kuna swali ambalo uliulizwa pale, uliulizwa na Sister Shanice akiwa hapa, na ukasema kwamba mashabiki wako ndio wanaokuita the King of Nzele.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa, eh?
Exactly. Exactly.
Na kuna msanii mwingine, na si kwamba sitamtaja kwa sababu ameshakuwa hapa, ameshalizungumzia hili swala, ameitwa Ricky Melodies, ambaye sasa hivi amerudi tena kwenye inaitwaje ile Jabali Sounds.
Yeah. Jabali sana.
Hayo ni ya siku nyingine.
Yeah.
Yeye anajiita Godfather of Nzele. Sawa sawa, tulikuja tukazungumzia hilo swala hapa pia. Lakini kwa mtazamo wangu nahisi ni kana kwamba kila mtu kati ya nyinyi watu wawili, kila mtu anahitaji ama anataka hili taji, like kukuwa mwanzilishi wa hichi kitu. Kama vile tukizungumzia mziki wa bango, moja kwa moja kila mtu akili yake inakuja ni ya Mzee Ngala. Mzee Ngala mwenyewe ndo legend mwenyewe pale wa mziki huu wa bango. Okay. So labda wewe uzungumzie kuhusiana na hili swala la Nzele. Wewe kama Manu Bayaz unasema mashabiki wanakuita King of Nzele. Je, unajua Nzele imetokea wapi? Ni wewe mwanzilishi ama ni Ricky Melodies kama anavyodai?
Unajua meza, mashabiki wako na vituko. Juzi nikipitia pitia mitandao ya Facebook nikaona shabiki amepost rafiki yangu James Ngala, alafu akaandika King of Bango James Ngala. Naelewa eh? Sijui kama uliona hiyo kitu.
Mimi sijui.
Akapost King of Bango James Ngala, halafu katika comments mwingine akaandika ya King of Bango James Ngala Kaya International. Sijui kama unaelewa. So mashabiki wanaweza kukoroga vibaya sana. Unaona eh? Na mtu yoyote akianzisha kitu hata kosa mfuasi. Kiwe kizuri sana ama kiwe kibaya sana, hata kosa mfuasi. Unaelewa? Mimi nilianzisha Nzele kitambo sana.
Wewe ndo ulianzisha Nzele kitambo sana.
Kitambo sana.
Kitambo ya mwaka gani?
Kama sijakosea it was 2013, 2014.
Okay.
Nikiwa na Baraka William katika studio ya Mozenga. Unaelewa? Wakati huo tulikuwa tumeenda na nyimbo ya Kazorani Mboga ya Mizi Sounds.
Mizi Sounds, okay.
Yeah, tukamwambia Mozenga tufanyie beat ambayo inafanana na hii.
Kazora ni Mboga.
Exactly. So tulitamani sana tufanye style hiyo, lakini hatukuwa tunapata mtu ambaye anatufanyia venye tunataka. So Mozenga aling'ang'ana, hakuipatia mara moja. Ilichukua muda.
Okay.
So ikafika muda tukikaa pale studio anauliza mnataka beat nyingine ama ni ile yenu ya Mwanzele Mwanzele. So kila siku hivyo, kila siku kifika studio anakuuliza hiyo the same question. So tukajiita tu tupatie ile beat yetu ya Nzele.
Ya Nzele.
Hapo ndio Nzele ilizaliwa.
Hapo hapo.
Hapo ndio Nzele ilizaliwa.
Mozenga akiwa pale.
Mozenga akiwa pale.
Alright.
Unaelewa?
Alright.
Na kama sijakosea wakati huo Ricky alikuwa, lakini hakuwa anafanya mziki huu, alikuwa anafanya, unajua Ricky amekuwa kwa game kitambo. Na I respect him kwa sababu amekuwa kwa mziki kitambo, though hakuwa anafanya mziki huu aina hii ya rumba. Unaelewa?
Alikuwa anafanya kizazi kipya.
Kizazi kipya, exactly. So wakati hii style imekuja, ikaanza kukubalika, watu wakaanza kuiembrace. So Ricky alipotokea akaona sasa hii style imeanza kushika, ndo nikaanza kusikia ameanza kujiita hivyo. Lakini kama unakumbuka vizuri, kuna nyimbo alifanya inaitwa Bangori Zulu, sema Bangori Top, Exactly.
Bangori Zulu, Bango.
Kama ingekuwa Ricky aliembrace Nzele wakati huo, angeimba Bango, angeimba Nzele. Sasa yeye hataki kusikia akiitwa akibrandiwa na kitu inaitwa Bango, hataki saizi. Lakini mbona wakati wa kuimba Nzele Zulu? Umejiuliza swali? It's because hakuwa ametambua kwamba hii style inakuja kuwa kitu kikubwa baadaye. Unaelewa? Mimi sijataka kuongelea sana hii issue kwa sababu sioni kitu hapo ya kung'ang'ania, kwa sababu hai
No, unajua kila mtu anataka kuacha ile tunasema ni Legacy.
legacy.
Umeona?
Yeah.
Mzee Ngala yuko pale, umri umekwenda, lakini kila mtu atamkumbuka.
Yeah.
Umeona eh? Kila mtu atamkumbuka, kila mtu anaendelea kumuenzi kwa sababu ya uanzilishi wa mziki huu wa rumba. Bango, to be specific.
Yeah.
Umeona eh? So labda nyinyi watu wawili kila mtu anataka kuacha legacy kwamba mimi Manu Bayaz mimi ndo mwanzilishi wa Nzele. Mimi Ricky Melody mimi ndo godfather wa Nzele.
Unajua mimi siwezi keti mahali nikapiga kelele. Huwa nataka maendeleo yangu yapige kelele kwa niaba yangu.
Okay.
Kile ninachofanya.
So, sijui kama unanielewa. Kile ninachofanya kijitangaze.
Kijitangaze chenyewe.
Si mimi nijipige kifua niseme mimi ndio fulani, unaelewa? So mimi nasema nilianzisha. So wewe utaniita king, utaniita sijui nini, hiyo ni yako kama shabiki, ama kama wewe umeweza kuniita hivyo sawa. Lakini mimi najua mimi ndo nilianzisha hicho kitu nikiwa na Baraka William. Unaelewa?
Okay.
Saa hizi hata kuna wasanii wanatokea na rap, wakiwa na rap lugha za kinyumbani, hao pia hao pia wanajiita Nzele saa hizi.
pale pale, lakini
Unaona sasa watu ni kama wamekuja wakapata kitu kiko pale. So kila mtu akitokea anataka kujibrand kama Nzele na hajua Nzele ili originate wapi. Unaelewa? Yeah.